Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Amen.
Wow.
Moja kwa moja jioni hii ya leo tuko katika ukumbi huu wa Hadi Pro Company Limited, makao makuu mapya kabisa ya Hadi Pro Company Limited ambao ni washirika wenza kwenye tamasha hili la Wakati wa Mungu. Kipekee kabisa tunamshukuru Mungu, mgeni wetu yuko hapa na mbele yenu yuko mbeba maono wa ibada ya Wakati wa Mungu, dada yetu Lilian Semi Mkumbo, lakini yeye pamoja na kampuni yake ya Simply Special Decor ndio wabeba maono wa jambo hili, na kwa miaka yote wamekuwa wanashirikiana na Halisi Ministry inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe, na Rehema Simfukwe yuko hapa, na kipekee kabisa wao watatutambulisha ni nani ambaye yuko katikati yao.
Oh, wow.
Inaanza kwanza kwa Israel.
Yes.
Thank you. I love it. Thank you so much.
Kwanza niwashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi kwa kipindi chote tangu tumeanza maandalizi mpaka sasa. Tunasema ni kwa asilimia kubwa tunakaribia kufika kwenye ile siku ya ibada ambayo tumeiandaa. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutufikishia salama mgeni wetu kaka yetu Israel Mbonyi. Tunayo furaha kwa kweli, tumefurahi sana. Karibu sana Tanzania, karibu sana kwenye Wakati wa Mungu, karibu sana kwa ajili ya kuhudumu na kuwahudumia Watanzania. Kiukweli tumeanza maandalizi muda mrefu na tunaelekea kuelekea kwenye ile ibada ambayo itakuwa ina theme ya Double Impact. Na kama wengi mnavyofahamu, Double Impact tunakwenda kuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza itafanyika pale Mlimani City siku ya tarehe 2, siku ya Jumamosi, na ibada yetu ya pili itafanyika pale Leaders siku ya tarehe 3 na ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwa awamu nyingine tena muweze kukimbilia tiketi zenu, kwa sababu kiukweli tunaelekea kufika mwisho wa kuuza tiketi na kufika mwanzo wa kuwa na ibada njema. Nadhani nisimalize sana kuongea vitu vingi, nimkaribishe pia Rehema kwa ajili ya kusema kitu chochote kabla tumemkaribisha Israel kutusalimia na kupokea maswali machache kama yatakuwepo. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, Watanzania wote na watu wengine ambao wanatufuatilia ambao wako nje ya Tanzania. Ni wakati mwingine tena tunamshukuru Mungu sana kwa neema hii. Brother Israel, we are so proud of you na tunakushukuru sana kwa kuwa hapa. Ninaamini umeona mapenzi ya Watanzania namna gani ambavyo wanakupenda. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, ule upendo ambao tumemuonyesha pale airport, ninaomba tumuonyeshe siku ya ibada, lakini pia na hata baada ya hapo. Kwa hiyo ni wasii tu wale ambao bado wanajiuliza uliza na kusita sita, je, tamasha lipo au halipo? Tayari tunaye mtumishi wa Mungu Israel mahali hapa. Get your ticket na ujiandae vizuri kuja kuhudumiwa na Mungu. Mengine Mungu atatusaidia, lakini pia kwa sasa mgeni wetu rasmi amefika, basi tuendelee kumsikiliza na tubarikiwe na ujio wake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi sana kukuwa hapa. Mtanisamehe, Swahili yangu ni ya Kongo, Swahili yangu haiko Swahili sanifu. Nikianza ongea Swahili hamtasikia kitu. So I will speak in English for a better communication on my side.
Wala sija.
I want to start by saying thank you so much. Thank you for welcoming us. I'm here with my team. We are around 15 people. And I love to see people of God doing so much to make sure to deliver the best thing to God's people. So I want to start by saying thank you to Lilian for all this you're doing.
Mm-hmm. Mm.
Thank you, my sister Rehema, for considering me and for appreciating what I do and for the whole idea.
Thank you. Amen.
I know you and my team had a lot of meetings, a lot of communications, and I really appreciate every single move you made for this to happen.
Yeah. Mm-hmm. Thank you. Thank you so much.
For me to be here, it's definitely God, you, and your team.
Amen.
So God bless you.
Thank
Before I say anything, I just want to say God bless you, and may God enlarge your ministry, God enlarge your territory.
you. Amen.
Whatever you do, may it become very successful.
Amen. Amen.
Yes, to Tanzania, I love you guys. I love how you supported my music. It's been only 1 year since I started singing in Swahili, and I've received so much love from you. And I can see it on my dashboard, on Spotify, everywhere. Tanzania is among the top countries that where my music are being listened, and I'm so thankful for you.
Amen.
And it has always been my dream to be here. As the Bible says, definitely it makes me happy every time when I'm doing this. This is what I'm called to do. And every time I'm standing in front of people serving, there's nothing better. There's nothing better. So I'm ready with my team to deliver on 2nd and 3rd. I will do my best to make sure, yes.
Amen.
And my prayer nowadays is to see God's move in the concert. You know, we usually come to the concert, we sing, we praise God, then we go home the same way we came. But my prayer nowadays is to see God's doing miracles while we are worshiping in the midst of us, God moving in the midst of us. We don't have to wait for God to do something in the future. I want to see God do it like now, when we are praising Him, when we are doing what He called us to do. I want to see God. I want to see people being healed. I want to see people being restored. And that's why we are here. There's nothing more.
Mm.
And beside that, I'm just Israel Mbonyi. There's nothing much. You're not coming to see, someone very special. I want you to come expecting to see God's move.
Amen.
And I know that's the only thing we are bringing here in Tanzania.
Mm.
We are bringing God. We are bringing not just us. So come all, invite your friends, family, and I can't wait. Wakati wa Mungu. I love this word so much because Wakati wa Mungu, I don't know if I'm translating it very well, but in Kinyarwanda it said Igihe c'Imana. It means time of God, right? The right time of God.
Yeah. Mm.
So this is it. This is it. Come and experience Wakati wa Mungu.
Yeah.
And I'm pretty sure you're not going back home the way you came. It's going to be amazing and special.
Amen.
And now they called it Double Impact. I can't wait. Thank you.
Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV.